Asante. Mambo ambayo tuliona Mheshimiwa Dan Wanyama jana akiongea kule Bumula kwa Mheshimiwa Mwambu ni mambo ambayo can only be said na patient na candidate wa ile hospitali ya Mathare. Sisi tunaambia Mheshimiwa Dan Wanyama ya kwamba the MOU ambayo ilizaa Kenya Kwanza was only signed by wakili wetu Moses Masika Wetangula, William Samoei Ruto na Musalia Mudavadi. Wewe don't purport kuelewa hiyo MOU and its content. The more you speak about it, the more unaonyesha your ignorance. It is time wewe uheshimu Moses Masika Wetangula as the senior most politician hapa Bungoma na by extension hapa Western Kenya. Sisi wote kama wabunge wa Western Kenya tumeappreciate na tumekubali ya kwamba hawa viongozi wetu wawili ndio wako mbele yetu, and it's our duty and responsibility to support them, to move them to the next level. Cha mwisho, mimi nataka kuomba Mheshimiwa Dan Wanyama, unajua nyuki ikitaka kuhama inajihakasia, inapiga watoto kwa boma, inapiga ng'ombe, inapiga kila mtu. Tunajua hii kura ambayo imeisha hii ya by election, wewe tulikushinda paka in your own polling station, kuonyesha ya kwamba and it was a clear opinion poll that you are unpopular in Webuye West. So kama unajua safari yako na siasa yako inafika mwisho, jameni, usijihakasie kwa watu wengine. Wewe enda nyumbani pole pole, ni utuachie sisi wengine tujipange, tusukume Waluhya mbele, tuwaweke kwa serikali wapate maendeleo, ili pia sisi siku moja baada ya William Samoei Ruto na baada ya 2032 pia tujipange, tuone ya kwamba finally tunamaliza ile safari ambayo Wamalwa na viongozi wao wengine wote walianzisha kabla yetu.